Hatimaye mchekeshaji Mama Mawigi ameamua kutia neno juu ya sakata linaloendelea mitandaoni baina ya ndugu wawili Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Baada ya Beatrice kufunguka kwamba Martha Mwaipaja amekuwa mwenye tabia ya ajabu ya kutokumsaidia mama yake licha ya kuwa na mali nyingi, hatimaye Mama Mawigi naye kama mama mtu mzima ameamua kuzungumza ya kwake ya moyoni. Kwanza amesema kwamba hizi taarifa zimemuumiza sana pindi tu alipozitazama video za huyu mwanadada Beatrice akimzungumzia vibaya ndugu yake Martha Mwaipaja mbele ya watu wengi, lakini kadri ya muda unavyoenda ni kama anaelewa kuna kitu kipo nyuma ya Beatrice Mwaipaja. La sivyo anahisi Beatrice Mwaipaja ana mpango wa kutoa wimbo, labda anatafuta kiki ili aweze kutoa wimbo kwa sababu yeye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So kwa upande wa Mama Mawigi anasema yawezekana huyu Beatrice akawa ametumia nafasi hii ili kuweza kutafuta attention, kiki kwa lugha nyepesi, ili aweze kutoa ngoma yake na aweze kufanya vizuri katika majukwaa mbalimbali ya kuuza muziki. Sasa mimi nataka nikuachie nafasi ya kumsikiliza Mama Mawigi kama mtu mzima kile anachokisema kuhusiana na hili sakata linaloendelea la Martha Mwaipaja na ndugu yake Beatrice Mwaipaja.
Yaani binti yangu Beatrice Mwaipaja, umejua kuniliza kabisa leo. Na unajua akina mama tulivyo na machungu, tukisia mwenzetu kaguswa. Lakini baadaye kadiri nilivyokuwa naendelea kukusikiliza, machozi yanakata. Naona kama unanitoa kwenye uwepo wa uchungu. Nikwambie binti yangu, kama unataka kutoa nyimbo, si utoe nyimbo tu. Wewe ni mtumishi, wewe ni mwimbaji wa Injili. Kiki za nini? Maana kitu mimi sioni kama kitu cha kawaida. Wewe mwenyewe unamlaumu dada yako, unarudi unasema sio kosa lake. Unasema na mimi nilikuwa hivyo, lakini niliponywa. Hapo ulipoponea huwezi kumpeleka dada yako. Mpaka uje ututangazie sisi, umuumbue, umchafue. Maana usijidanganye kuwa umemtetea, umemchafua. Na mama yenu yuko wapi? Amekaa kimya. Hivi unavyoziona familia za watu, rafiki zote zimenyoka hivi. Zina matatizo kama hayo na mengi mengi makubwa. Lakini wanasuluhisha ndani kwa ndani. Raha ya familia ni kuonekana nje wote mnapendana, mmeshikamana. Na sisi tunavyowaonaga mabinti wazuri waimbaji. Leo kabisa umetutoa kwenye mstari kabisa. Kabisa. Sasa mimi nikwambie kitu. Mimi binti sijamuona vibaya kama nafanya kweli amtunzi mama yenu hadi nakapo na mate. Au wewe unafanyaje sijui. Mimi nimekuona vibaya wewe. Wewe uliyeleta jambo la familia kwa watu, kuzua taharuki. Umefanya vibaya sana. Umefanya vibaya sana. Au ulipoponea si umpeleke. Unasema mama yako analipuka mapepo, miaka yote mapepo ya mama yako yanalipuka tu, hamjapata suluhisho. Leo ulivyolileta hapa kwa watu ndo yamepata suluhisho. Binti umefanya vibaya sana, afu mimi nilikuwa nakupenda, kwa hili sijapenda kabisa.